Hiyo mafunzo ya Ahlul Bait wanatufunza sisi kuyapigania, kuyakimbilia majina mazuri, yawe ndiyo majina yetu, yawe ndiyo majina ya watoto wetu. Lakini kwa bahati mbaya, kwa bahati mbaya sana, utakuta mtoto wa Kiislamu pamoja na uwepo wa majina yote haya anaitwa Sikujua, anaitwa sijui cha usiku na majina mengine yote ya hovyo hovyo ambayo hayana maana yoyote. Tunaacha majina yenye baraka, tunawapa watoto wetu majina yasiyojulikana. Jina la babu mwenye mzimu unamvaa mtoto, mwisho wa siku napiga kelele, ili hali wewe mwenyewe umeshindwa kuchagua, umeacha majina yenye baraka, ilibakia ni wewe kunuia tu mtoto wako abarikiwe, umetoa jina la hili na lile, mwisho wa siku umeingia kwenye balaa. Lakini mbaya zaidi, ukiita majina sio haramu, mwita mtu cha usiku sijui nini, hiyo sio haramu, lakini sio sahihi na sio utamaduni wa Kiislamu. Sallallahu ala Muhammad wa ali Muhammad.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Na ndiyo maana familia ya Bwana Mtume majina yao yote yalikuwa yamerekodiwa, ilikuwa hakuna kutoa jina hovyo. Na kama sasa hivi mtoto akizaliwa, sisi kwetu Afrika kuna utamaduni wa kung'ang'ania baadhi ya majina. Asili ya huu utamaduni ni kwenye Uislamu, isipokuwa sisi tumegeuza tu, badala ya kutoa majina ya manabii tunatoa majina ya kifamilia. Lakini aibu sasa zaidi ni pale ambapo wewe una jina zuri, unaitwa Muhammad, unaitwa Fatima, unaitwa Zainab, unaitwa Harun, unaitwa Musa, unaitwa Isa, jina zuri, kwa sababu ya tabia zako mbaya unaingia mitaani, wanalibadilisha jina lako. Ulikuwa unaitwa Haruna, utaitwa mchawi. Ulikuwa unaitwa Musa, utaitwa Musa kahawa, utaitwa fulani, jina lako zuri linapotea, badala yake unapata jina ambalo halifai, jina ambalo haliendani. Ndugu zanguni, swala zima la majina ni swala ambalo katika Uislamu na kwa Ahlul Bait alayhimus salam lilikuwa lina maana kubwa. Salla ala Muhammad wa ali Muhammad.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Siku moja kuna mtu mmoja alimfuata Imam Ali alayhi salam,
Allahumma salli ala
akamuuliza, ya Amira almu'minin, ewe Ali bin Abi Talib, kwa nini Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anaitwa Abul Qasim? Sisi tunaposoma hii dua ambayo nimekuta nasoma hapa, kipengele cha kwanza, ya Abal Qasim ya Rasulullah. Moja katika majina ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ni kwamba yeye anaitwa Abul Qasim. Kwa hiyo Abul Qasim ni moja katika majina ya nani? Ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Kwa anaulizwa kwa nini Mtume anaitwa Abul Qasim? Imamu Ali akamjibu yule bwana, akamwambia kwamba Mtume anaitwa Abul Qasim kwa sababu amezaa mtoto na yule mtoto anaitwa nani? Qasim. Kwa kuwa anaitwa Qasim ndio maana Mtume ameitwa Abul Qasim. Yule bwana akainama akasema, nilipokuuliza swali ninajua kwamba Mtume ana mtoto anaitwa nani? Abul Qasim. Ila hilo ni sawa, lakini zidni ya Amira al-Mu'minin, naomba uweze kunifafanulia zaidi sababu na chanzo cha Mtume kuitwa Abul Qasim ni nini katika maarifa yenu nyinyi. Imamu Ali alayhi salam akawa amemjibu akamwambia Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Allah,
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
wakati alipokwenda Mi'raj huko juu huko, alifika sehemu ambayo malaika Jibrail alishindwa kuambatana na Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Akabaki ni Mtume na Mungu, Mungu na Mtume. Sallallahu ala Muhammad.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Sauti ilimwita ya Abul Qasim alipokwenda Mi'raj, wakati ambapo akiongea na Mwenyezi Mungu.
Mtume wetu Muhammad Mwenyezi Mungu alipotaka kuongea naye alimuita ya Abul Qasim.
sallallahu alayhi Allahumma salli ala Muhammad.
Akamwambia ya Abul Qasim, akaongea naye aliongea naye, na baada hapo akamwambia sasa nimekuruhusu ushuke, shuka chini. Ukishashuka huko chini huko uende ukafanye kazi hii na kazi hii na kazi hii. Wakati ambapo Jibrail anamsubiri Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam,
Allahumma salli ala Muhammad wa alihi.
Na Mtume akawa amefika, Jibrail alimuuliza Bwana Mtume, nimesikia unaitwa kwa jina la Abul Qasim, je, umeelewa? Uliuliza ni kwa nini umeitwa kwa jina la Abul Qasim? Bwana Mtume akamjibu Jibrail akamwambia, sio kwamba nilisahau kuuliza, hapana, lakini ile nafasi niliyokuwepo ilikuwa ni zito kwa namna ambayo karama ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, matukufu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika sehemu ile yalinizuia mimi nishindwe kuongea neno hata moja. Sallallahu ala Muhammad wa alihi.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Manake mimi mwenyewe nilikuwa niko najitafuta kulingana na karama ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala namna hiyo. Basi Jibrail akamwambia hapana, kivyo vyote vile unatakiwa wewe ujue ni kwa nini umeitwa Abul Qasim. Bwana Mtume akamwelekea Jibrail, basi nieleze wewe kwa nini nimeitwa Abul Qasim. Jibrail akamwambia, allamani Rabbi, Mwenyezi Mungu alinieleza amekuita wewe Abul Qasim liannaka anta qasimur rahmata baina al-ibad, kwa sababu wewe waja wengine wote kupitia wewe watarehemiwa. Sallallahu
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Kwa hiyo hakuna njia nyingine ya kurehemewa isipokuwa ni tupitie kwa mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na kupitia kwa mtume Muhammad ni kuyafata yale yote ambayo bwana mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ametutaka sisi tuyafanye. Sallallahu ala Muhammad.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Kwa hiyo tutakuwa tumeona kwamba kumbe haya majina yanapotolewa huwa yanatolewa yakiwa yana falsafa kubwa. Yaani huwa sio majina tu alimradi. Umesikia huyu anaitwa hivi, basi na wewe ukadhani ya kwamba ni kama vile ambavyo mimi nilivyomuita mwanangu au mtoto wangu. Sio hivyo. Leo hii tunaye imamu ambaye anaitwa al-Imamu al-Hadi. Imamu al-Hadi alikuwa na majina mengi sana, yani huyo ambaye aliyefariki leo alikuwa na majina mengi sana. Nimetoka kutanguliza ni kwamba unapoona wewe mtu amepewa jina katika kizazi cha mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, basi ujue kwamba lile jina maana yake yule mtu ni utatuzi wa tatizo fulani ambalo lilisumbua kwa kipindi kile, ndio maana huyu atapewa jina la namna hiyo. Kwa hiyo huyu ambaye tunaye mkumbuka leo hii alikuwa na majina mengi sana, lakini majina mawili yalikuwa ni mashuhuri zaidi kuliko mengine. Jina la kwanza lilikuwa ni An-Naqi, jina la pili alikuwa akiwa ni maarufu kwa jina la Al-Hadi. Kwa haya majina mawili yalikuwa ndiyo majina maarufu sana kwa imamu huyu kuliko ni majina mengine. Sasa na sisi kulingana na kipengele kilichopita kwamba majina huwa hayatolewi hivi hivi, ni lazima tutake kujua ni kwa nini huyu aliitwa Al-Hadi. Ndugu zanguni, Al-Hadi maana yake ni mkombozi, kwamba mtu anayefanya kazi ya kuwaongoa watu, ya kuwakomboa watu, kuwatoa kwenye hali ya unafiki, kwenye hali ya ukafiri, kwenye hali ambayo Uislamu hautaki, kwenye tamaduni chafu, kwenye tamaduni isiyokubalika, akawapeleka kwenye mstari ulionyooka wala ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Basi huyu Huyu atakuwa anafanya kazi ya kuwaongoa watu, atakuwa anafanya kazi ya kuwakomboa watu, na hii ndiyo kazi kubwa ambayo aliyokuwa akiifanya Al-Imam Al-Hadi, na ndiyo maana aliitwa kuwa ni Al-Imam Hadi. Salla ala Muhammad wa ali.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Al-Imam Al-Hadi alikuwa ni mtu ambaye kwanza kiucha Mungu alikuwa ni mtu sio mcha Mungu wa kawaida. Maimamu wote walikuwa ni wacha Mungu na wacha Mungu pia katika historia wapo, lakini huyu ucha Mungu wake ulikuwa ni ucha Mungu ambao uliendana na zama zake. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimpa uwezo wa kufanya miujiza na karama nyingi sana. Huyu Al-Imam Al-Hadi, acha aitwe kuwa Al-Hadi. Kwa nini ameitwa Al-Hadi? Nitatoa kisa cha Abdurrahman Al-Isfahani. Kuna mtu mmoja anaitwa Abdurrahman Al-Isfahani. Imam Hadi alikuwa ni imamu ambaye aliishi katika zama za Mutawakkil. Katika makhalifa wa Bani Abbas hakupatikana mtu muovu kama huyu Mutawakkil Abbasi. Riwaya inasema waashiruhum kafiruhum, yaani ina maana mpaka riwaya ya maimamu ina muabir kwamba huyu Mutawakkil, yani yeye na makafiri hakuna tofauti yoyote. Waashiruhum, walikuwa akichambua nini nasaba ya makhulafa Abbas, sababu waashiruhum kafiruhum. Huyu Mutawakkil alikuwa ni mtu wa hofu sana. Sasa huyu Abdurrahman al-Isfahani alienda huyu kwa huyu Mutawakkil. Yeye alikuwa hata sio mfuasi wa Imam Hadi, alikuwa ni mtu tu wa kawaida, alikuwa tu ni Muislamu wa kawaida. Alitoka huko Irani. Isfahani ni mkoa ambao uko Irani. Alitoka huko Irani akafunga safari akaenda wapi? Akaenda Madina, kwamba namfuata mimi Mutawakkil ambaye alikuwa ndiyo khalifa zama hizo, nina kesi ninataka nimfikishie ili aeleze ni kitu gani atakachoamua. Alipofika pale kwa Mutawakkil ikasadifu siku hiyo Mutawakkil alikuwa amemuitisha Imam Hadi kwa lengo la kutaka kumuua. Sasa huyu Abdurrahman al-Isfahani anafika, anaona kwamba maneno yaliyozunguka pale ni kwamba huyu anatakiwa auawe, isipokuwa huyu Mutawakkil anatumia kitu kama hila. Huyu Abdurrahman al-Isfahani huyu alipomuona tu Imam Hadi akawa amempenda na akamuonea huruma sana. Akaona moyo, mbona kijana huyu anaonekana mcha Mungu, mbona kijana huyu anaonekana mpole, mbona kijana huyu anaonekana ni mtu wa imani, alafu huyu mbona nasikia anasemwa kuwa ni katika familia ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam, inakuwaje apange mpango wa kufanyaje? Akajikuta tu akamuomba Mwenyezi Mungu, ewe Mwenyezi Mungu, sijui nafasi yangu kwako, ninakuomba mnusuru huyu kijana, ninakuomba mnusuru huyu kijana. Yeye huyu nimesema hakuwa katika wafuasi wa Imam Hadi, ni tukio tu amekumbana nalo, ikamjia moyo wa nini, wa huruma, akamwambia ewe Mwenyezi Mungu, nakuomba mnusuru huyu kijana. Baada ya kusema maneno hayo kwa sekunde, Imam Hadi akamgeukia akamwambia, istajaba Allahu duaaka wa tawala Allahu malaka wa umraka. Imamu anamwambia kwamba dua yako Mungu ameijibu.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Huyo ndio Imam Hadi, yupo kule anamuelekea, dua yako mzee wangu Mungu ameijibu, lakini Mwenyezi Mungu akupe mali nyingi, lakini pia Mwenyezi Mungu akupe umri mrefu. Nendeni kafungueni vitabu, someni kisa cha Abdurrahman al-Isfahani fi zamani al-Mutawakkil. Yeye mwenyewe atoe ushuhuda ni kipi kilichofuatia. Kwanza huyu akawa ameshangaa sana, akawa ameshangaa, huyu amejuaje kwamba mimi nimeomba? Kwa sababu mimi nimeomba moyoni, sikusema wala hakuna aliyenisikia. Huyu amejuaje? Huyu ndio Imam Hadi. Ili kwanza likamshangaza, Mwishoni akasema hapana, huyu sio mtu wa kawaida. Alichokiomba kiwe au kisiwe, mimi kuanzia leo, ewe Mwenyezi Mungu, ninabadilika kutoka nilipokuwa, kuanzia leo nitakuwa ni katika wafuasi wake.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Ewe Mwenyezi Mungu, natoa ushuhuda kuanzia leo dini yangu mimi nitaichukua kwa huyu. Hawa ndio watu ambao wanafaa sisi tuchukue elimu ya dini na mafunzo ya Uislamu kutoka kwao. Ndiyo maana imamu huyu ameitwa kuwa ni Hadi. Ina maana huyu alikuja akiwa hana imani, lakini kwa kujumuika na Imam Hadi, ina maana mwisho wa siku ameondoka kwenye kile kikao akiwa na nini? Ushuhuda sasa wa Abdurrahman baada ya kutoka pale. Anasema razaqanillahu amwalan kathiran, baada ya hapo Mwenyezi Mungu alinipa mali nyingi sana kiasi ya kwamba katika kipindi changu hakuna tajiri Isfahani aliyokuwa ananizidi. Sallallahu ala Muhammad.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Ndiyo maana huyu imamu akaitwa kuwa ni nani? Kwa maana kazi yake ilikuwa ni hiyo, Al-Imamul Hadi. Lakini pia moja katika mambo makubwa ambayo aliyokuwa nayo Al-Imamul Hadi katika zama zake, alizoeleka kuwa ni mtu wa miujiza na maajabu. Ikafikia sasa wakati mtu hata akiwa na shida yake anaweka nadhiri, lakini mbele ya nadhiri anasema hii nadhiri nitampa nani? Al-Imamul Al-Hadi. Kuna bwana mmoja alikuwa anaitwa Yusuf. Huyu bwana alikuwa ni mfanyabiashara katika zama za Mutawakkil. Aliitwa na nani? Na Mutawakkil. Sasa ilikuwa ni maarufu Mutawakkil akikuita kuna kitu anakwenda kukufanyia. Akakutana na mtu mmoja ambaye aliyekuwa ni nani? Aliyekuwa ni mfasi wa Al-Imam Al-Hadi. Huyu akasema hivi, nikaweka nadhiri, halafu hii nadhiri nimpe Imam Hadi kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, lakini nimpe Imam Hadi, itakubaliwa? Huyu akamshawishi akamwambia ndio, weka nadhiri yako itakubaliwa, na ukiweka nadhiri inshallah Mwenyezi Mungu atakusaidia, ukienda humu hutotoka na mabalaa wala majanga, utaingia salama na utatoka nini? Salama. Alipoweka nadhiri tu akapokea mjumbe. Mjumbe anakuja kumwambia nimetumwa na Imam Hadi nikueleze kwamba nadhiri yako Mwenyezi Mungu amekubali, utaingia na utatoka salama.
Muhammad wa ali Muhammad.
Sallu ala Muhammad salawat.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Ikafikia sasa hatua watu wanapokuwa na shida zao wanaweka nadhiri, lakini mwisho wa nadhiri ananuia kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, lakini nitampa nani? Nitampa fulani. Mambo hayo yakawa yana mpaka yeye mwenyewe Mutawakkil, mpaka yeye mwenyewe Mutawakkil. Kabla sijasema alichokifanya, kuna kosa ambalo alilifanya Mutawakkil likawa ni chanzo cha yeye kuingia kwenye hili balaa. Nitaje kosa alafu nitaje na huyu Mutawakkil alipoona sasa Imam Hadi tayari anasikika vizuri kwenye ile jamii, alitaka kumuua baada ya kumdhalilisha huyu Imam hadharani. Akawa amemuitisha. Sikiliza alivyomuitisha. Alimuitishaje? Aliwaambia wale askari wake, mnatakiwa kwanza wote mvae kiaskari. Maaskari wote wakavaa. Nendeni mkamchukue Imam Hadi nyumbani kwake, nyinyi mtakuwa mmepanda, mwingine ngamia, wengine farasi, yeye mtakuwa mnamburuta hivi kwa kamba, funga kamba kama vile mfungo wa mkononi, yeye mnamtembeza. Lengo ni nini? Ni kwamba huyu Imam Hadi huyu watu wakimuona katika yale mazingira ya kidhalili, heshima yake itafanyeje? Itashuka. Wakampeleka, wakampeleka, alafu akawaambia mkifika Ikulu hatoruhusiwa kuingia wapi? Ndani. Hatoruhusiwa kuingia ndani kwenye kizingiti cha Ikulu, anatakiwa akae hapa. Basi wakamleta mpaka kufika pale.
Kweli wakawa wamemkaza kwenye kile kizingiti. Kuna baadhi ya watu wanamwambia Mutawakkil, itakavyokuwa, hata kama huyo humpendi, lakini hawa, hii ni familia bwana Mtume, wana heshima yao hawa bwana, usifanye hivyo, unakosea. Lakini yule hakusikia chochote, kwa sababu azma yake ilikuwa ni kumdhalilisha Imam Hadi, akawa ameamua kufanya. Imam Hadi hakuwa na neno, walikuwa hawana maneno mengi, akakubaliana naye, akaja akaamua kuketi. Alipoketi aliongea maneno yafuatayo. Haya maneno ni aya ya Mwenyezi Mungu inayopatikana katika surati Hud aya 65. Maneno yanasema hivi kwamba mtastarehe kwa muda wa siku 3, na baada ya hapo ahadi ya Mwenyezi Mungu itakuja, na ahadi ya Mwenyezi Mungu huwa haikosei. Hiyo ni aya ya Mwenyezi Mungu inapatikana katika surati Hud aya 65. Basi watu hawakuelewa maana yale maneno, ni kwa nini imamu alisema. Wakafanya walioyafanya, walivyomaliza, walivyotoka tu, kuna mfuasi mmoja Imam Hadi alitaka kujua kilichojiri pale, wakamueleza alifanyiwa Imam Hadi hivi, lakini baada ya hapo Imam Hadi aliongea maneno haya, na mpaka hivi tunavyoongea yuko jela, haijulikani kwamba ni mzima au hawa. Huyu akasema, mnajua maana ya hayo maneno? Akasema kwamba hapana, hicho ni kisa cha Nabiullahi Saleh, wakati ambapo yule ngamia walipomwangamiza, Nabii Saleh aliwaambia mtakaa siku 3, baada ya siku 3 ni adhabu. Na yeye anataka kukuelezeni kama ngamia wa Nabii Saleh ilikuwa ni chanzo cha adhabu, ina maana yeye ambaye ni mjukuu wa mtume mwenye mazingira haya mkamuua, ina maana na nyinyi hamtokuwa na hatia. Baada ya hapo hazikupita siku 3, kilikuwa ndio kifo cha Mutawakkil. Sallallahu ala Muhammad wa
Allahumma salli ala
Muhammad wa ali Muhammad.
Kwa hiyo kama Mutawakkil alikufa, aliuawa na dua ambayo aliyoiomba nani? Al-Imamu Al-Hadi, pale ambapo Mutawakkil alitaka kumdhalilisha. Baada sasa ya hapo ndiyo nirejee sasa kwenye hiki ambacho ataka kukifanya Mutawakkil. Mutawakkil alikufa vipi? Mwenyezi Mungu alimpa majipu. Majipu, maumivu yake, sikiliza haya maumivu. Yaani.